You.
I see a big star. A big star.
Ninaona nyota kubwa sana.
Lakini imeandikwa ministry.
And it is written ministry.
Oh,
Prophesy.
Oh yes, you never miss, Papa.
I see Tabora. You.
Oh yes.
Oh yes.
I am seeing Tabora.
I see Tabora. That man, that man, that man, that man.
Prophesy.
I see Tabora. Have you ever been there?
Umewahi kufika huko?
Tabora.
Tabora.
I was born in Tabora.
You was umezaliwa Tabora.
Oh yes.
Ha. Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
Mama yako yuko wapi?
Where is your mother?
Baba ni mtu wa Tabora pia.
Mama yako yuko wapi?
Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Lakini kuzaa Tabora.
Ndio.
Baadaye ukahama.
Ndio.
Now, there's something nataka nikusaidie.
There is something I want to help you.
I see a big star. A big star.
Ninaona nyota kubwa sana.
Lakini imeandikwa ministry.
And it is written ministry.
Oh,
Prophesy.
Oh yes, you never miss, Papa.
Msaidie asiye rohoni kwanza. Asimame kwanza.
Prophesy, my father.
Mpaka nimalize kwanza.
Oh yes.
That star imeandikwa ministry.
That star is written ministry.
Lakini hii nyota inazimishwa.
But I am seeing this star
My
Inapitia misukosuko mikubwa sana.
being
But this is because of this woman.
Jesus.
Miaka ya 90 huko nyuma sana huko.
shut down. But because of this woman, in the 90s, it was the first month.
Ilikuwa mwezi wa kwanza. Huyu mama alikuwa mjamzito.
This woman was pregnant.
Mwezi wa kwanza ni
Yes.
On January,
kama akajifungua mtoto wa kiume.
Oh yes.
she gave birth to her son on the
Tarehe 20, something kama hivyo. Utanisaidia.
Nimezaliwa tarehe 20 mwezi wa
24th
Eh?
kwanza.
January
Eh?
Nimezaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza.
of January.
Umezaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza.
Prophesy.
You never miss, Papa. Hey.
Mwaka gani? Mwaka gani?
You never miss.
96.
Eh?
96.
96.
Ndio.
Prophesy.
You never miss. You never miss, Papa.
The Lord told me kulikuwa na uchawi kwao na mama yako
Bwana ameniambia there was
Yes.
Tabora,
Yes.
witchcraft on your mother's side.
a strong altar.
Yes.
Na hii madhabahu imekuwa inapigana na ministry Bwana aliyokupatia,
Madhabahu kali. And this altar has been fighting the
Amen.
na imesababisha a lot of people are fighting you.
ministry the Lord has given you. And it has
Yes.
Ninaona watu wana fight na wewe
caused a lot of people to fight with you
Yes.
to a point ya kwamba ukipanda mti ukaanza kuchipua, unapokaribia kuanza kula matunda yake,
to a point that when you plant a tree, when you begin to eat
It's true.
transfer,
It's true.
the fruit of this tree,
wanakutoa
It's true.
they take you down.
na unaanza kupigana na watu wa lile eneo.
And then you begin to
It's true.
Lakini Mungu anakwenda kukusaidia from today.
fight with the people in that area. But the Lord is
Amen.
Yes.
going to help you from today.
Now, mimi nakwenda kuvunja hii madhabahu. Are you ready?
I'm going to break this altar.
Yes.
Nakwenda kuiondoa hii madhabahu
Amen.
I'm going to break it.
inayopigana na wewe.
Amen.
Na ninaona ministry yako itachukua form mpya.
The altar that is fighting you. And I'm seeing your ministry will arise.
Amen.
Na Bwana anakwenda kuketisha mahali pa juu.
And the Lord is going to set you on higher places.
Yes.
Last time kufika Tabora ilikuwa lini?
When was the last time did you go to
Last time ilikuwa 2018.
Ilikuwa mara ya mwisho.
Tabora?
Ndio.
Kwa mlihama kabisa.
Yeah.
Kwa nini mlihama?
Mama aliolewa na baba mwingine, kwa hiyo yuko Morogoro, lakini baba pia naye alishaoa mama mwingine anaishi Tabora Nzega. Ila kwa sasa anafanya kazi Zanzibar huko. Ndio.
Umewahi kufahamu issue ya witchcraft ukiwa Tabora?
Yeah, zimenisumbua sana.
Umewahi kufahamu? Tell me.
Yeah.
Watu wengi hamjui confirm. Tell me.
Yeah.
Nimesema naona madhabahu ya witchcraft Tabora.
Wakati nikiwa nasoma, nilipofika form 2 niliumwa.
Sawa. Sawa.
Na ilifikia wakati mpaka nikataa kushindwa kufanya mtihani. So as time goes nikawa nimefika form 4. So kuna kitu kilitokea, ni kama vile nikawa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo nyumba ambayo nilikuwa naishi niliunguza mwenyewe kwa mikono yangu. But niliunguza moto.
Uliunguza? Ulipiga moto kwa mikono yako?
Na ilikuwa napaswa niungulie ndani ya nyumba, lakini Bwana alinisaidia nikatoka. Kwa nilivyotoka ilikuwa ni hali tu ya kuchanganyikiwa.
Kwa sababu ya uchungu. Nini kikupelekea uweze kuwasha moto nyumba?
Ilikuwa ni nilifanya bila kufahamu. Yani nilikuwa out of consciousness, yeah.
Maana yake ulikuwa kama umechanganyikiwa.
Ilikuwa ni nje ya ufahamu wangu.
Sasa umesikia nilichokuwa nasema, naona madhabahu Tabora.
Yeah.
Na hii nyumba iliungua ikiwa Tabora.
Iliungua ikiwa Tabora. Baadaye nikamaliza kwa neema tu ya Mungu nani form 4, nikaja nimesoma Dar es Salaam University pale, nimemaliza degree. At least baada ya kuwa nimeokoka sasa 2016 ndio hivi vitu vilipungua. Kwa nikawa nimeingia kwenye ministry.
Sasa tangu umeanza huduma kuna ups and down.
Ndio. Ndio, ni kweli kabisa.
Na imefika level unataka ku give up kabisa, unataka ku give up na unataka kuhama na mambo mengi yanataka kutokea, lakini Mungu anasema anakwenda kukupa mwanzo mpya leo.
Yeah. Ni kweli. Ndio. Amen.
Oh yes.
Nimezungumza jambo la kuhamishwa.
Hii nyota wanaotaka kuizimisha haitazimika kwa jina la Yesu.
Amen.
They will never shut down your star.
Mungu anaiwasha tena kwa jina la Yesu.
The Lord
Amen.
Yes.
is lighting up your star again.
Waliojaribu kuizima Mwanza hawataizima tena.
They will never shut it
Yes.
Na Bwana anaiwasha.
down.
Amen.
Hii nyota itafanya makubwa sana katika miji mingi Tanzania.
This star is going to do a great things in Tanzania.
Na Mungu ananiambia kwamba atakupa neema mpaka ya kutoa prophecy nyingi sana.
And he shall give you a grace to prophesy to the nation.
Na atafungua macho ya rohoni in the name of Jesus.
Oh yes.
Amen.
Nyosha mkono kwa huyu mtumishi, sema in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sema vazi la Mungu litembee naye tena, liyafungue macho yake tena.
The mantle of God, let it walk with him again to open up his spiritual
Fungue macho yake tena.
Sema hii madhabahu tunaivunja
eyes. We are breaking this altar
Bao tunaivunja kwa
kwa jina la Yesu Kristo,
in the name of Jesus.
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Naona.
This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.